Yeah.
Basi akaniambia, lakini nitakuulizia kuna mamishonari ambao wanashughulika na watu kama nyinyi ambao walitoka kwa madhehebu nyingine.
Okay. Mengine, yeah.
Nikamwambia sawa. Akapigia jamaa mmoja hapo alikuwa anaitwa Ezra. Huyo jamaa akatafuta huyo mmoja anaitwa Danieli.
Yeah.
Sasa cha kwanza alikuwa anashangaa Muislamu, Somali, Mkristo imekuwaje na imekuwa nini? Wakajaribu kuambiwa na ule askofu mara ya mwisho tukawa nakuja pale kwa askofu naongea na huyo Danieli.
Okay.
Kunihoji hoji, nimetokea wapi, nimekuwaje, nilikuwa najaribu kumweleza. Baadaye ili amini zaidi mimi ni Msomali, kabidi nipige picha na nikatoa kabisa nywele zetu tunajua za Kisomali. Nikapiga picha, nikapiga na picha ya watoto wangu, nikamtumia.
Okay.
Akawa sasa wanaongea na askofu. Mwisho sasa baadaye akawa sasa sometimes hatupatani. Wakati anapiga simu kutaka kunihoji kuongea na mimi, mimi niko shuleni kule.
Okay.
Baadaye ndo akaambia askofu, basi nipe namba ya huyo mama ili mimi niweze kupata direct sasa.
Yeah.
Ikawa sasa ananipigia wakati sipo shule. Nikaanza kumuelezea. Ilifika mahali nilikuwa nalia machozi naongea naye. Namwambia naomba kaka yangu nisaidie, nataka kusoma chuo cha Biblia. Nataka kutumikia Mungu. Hiyo tu ndo shida yangu. Na nipate tu sehemu ya watoto kupata tu chakula.
Okay.
Basi akaniambia, huyo Daniel akaniambia sawa, ngoja nishughulikie, nipe kama mwezi mmoja.
Yeah.
Nitarudi kwako. Nikamwambia sawa. Ikawa lakini anatujulia hali huku naendelea na ile kibarua shule ambayo sikuwa napewa hela kubwa kwa sababu nafikiri sijui sikuwa na certificate ama nini, nilikuwa napewa tu chakula ndogo ndogo hapo.
Yeah.
Hela kidogo kidogo pale, ingawaje nyumba amenipa. Sasa saa nyingine nakuta ile hela imekatika pale kwa sababu mtoto naye lazima nimnunulie maziwa. Naenda askofu ananisaidia.
Okay.
Wananipa hela kidogo kidogo, wanakuta wananinunulia mchele, wananiletea mahindi wananiletea.
Yeah.
Ingawaje sisi wa Somalia kwa ugali shida.
Ah, ugali eh?
Ugali yani Ugali sio chakula yetu rasmi.
Hampendagi ugali? Ah, mjazoea.
Tujazoea. Sasa kuja kula ugali inakuwa ni shida. Inakuwa sasa mimi niuze mahindi ninunue mchele.
Ah, okay.
Unaona sasa? Unakuta sasa Yeah, yani Ah, ugali mzuri.
Ugali shida kidogo. Lakini ugali mzuri. Wewe ulikula ugali Kuna ugali fulani wa Kikuria una rangi nyekundu, una taste nzuri sana.
Siku hizi at least nimezoea. Ile inavuta vuta hivi.
Wa Kuria una
Sijui ni mtama ama ni ya nini? Ama sijui nini.
Sijui ugali gani ule, lakini unajua una taste nzuri. Unakuwa kama nimeula mara chache, lakini ukisema upige hapa kama una dunda fulani.
Ah, okay.
Kama kitenesi.
Sawa, mimi naona kama ile ya muhogo ile ya kuvuta vuta ile.
Ya muhogo.
Yeah.
Okay. Ile wage na mixiwa.
Ah, okay. So ilikuwa ni shida kidogo.
Mpaka leo upendi ugali?
Ah, sasa nimezoea mazingira, nimezoea mamboga zingine ambazo sikuwa nimezoea.
Okay.
Kama hizo mamboga za majani majani. Msomali kumwambia kula mboga majani anakuuliza mimi ni mbuzi.
Ah, majani pia wapendelee.
Eh, anaona yani kama unaona mimi ni mbuzi mimi.
Ah, okay.
Hawa chakula yao asili ni kama Wamasai. Nyama, maziwa.
Ah, nyama maziwa.
Eh, ngine wali mweupe, pilau, tambi, chapati, hizo ndio chakula zao.
Okay.
Lakini ugali na vitu vingine mboga majani, na mboga majani kweli wajue muhimu yao. Ingekuwa wanajua muhimu wa mboga, ya.
Wangetumia. Okay.
So wakati wa kwanza nilikuwa nauza mahindi nanunua Mchele.
mchele. Okay.
Tukawa naendelea hivyo. Baada ya mwezi mmoja ile nakumbuka ilikuwa tarehe 20, sio tarehe 20, tarehe 17. Askofu akapigiwa na huyo Danieli. Akasema basi mimi nakuja kumchukua yule dada, niko Twango, niko mimi Kigoma. Nimeenda kufundisha chuo cha Biblia kule, nikipita nazunguka hivi nikuja Singida kumchukua.
Okay.
Sasa askofu akaniuliza, sasa utakuwa tayari? Nikamwambia mimi niko tayari. Hata saa hii niko tayari mimi niende.
Okay.
Sasa akaniambia sasa kitanda sijui tufanyaje, sijui tutafute mtu wa kuuza. Nikamwambia hapana. Chukua hizi vyombo weka wapi? Kwa store ya kanisa ama store yako. Itasaidia mtu mwingine.
Mwingine.
Ni vile nilikuwa nimesema kule Kenya.
Okay.
Weka vitu vile. Sasa nikaweka pale asubuhi sasa ya kabla sasa ya juma ilikuwa imepiga juma ngapi? Alipiga simu hiyo tarehe 17 2020. Ikawa gari kamharibikia, sijui kama maeneo ya Zenga Zenga, sijui Tabora Nzega huku mbele.
Okay.
Akamwambia askofu sasa gari imeharibika, kesho sitakudhani kama nitafika hiyo tarehe 18.
Yeah.
Ikabidi sasa ihairishwe sasa ile siku. Sasa ile siku ya kwenda sasa, asubuhi nikatafuta toroli saa 11. Nikaweka ile mizigo kwa askofu.
Okay.
Kuingia kwa askofu sasa pale, ikabidi sasa mimi nichukue begi zangu. Nilikuwa na ka TV kadogo ya 17 inch.
Okay.
Kadogo hivyo, kadogo hivi.
Yeah.
Nilikuwa napenda kuweka flash za wimbo za Mungu.
Ah, unasikiliza?
Napenda kusikiza, ya. So nikabeba tu kale ka TV kadogo.
Na mabegi zangu za nguo. Kasi sikuwa na begi, nikamwambia askofu sina begi. Nilikuwa naweka kwa mashagazi kazi, wanaita mashagazi kazi. Kweli akaninunulia begi kubwa, ndio nikaweka zile manguo.
Okay.
Zile vitu vingine nikaziwacha. Begi na TV kale kadogo. Basi nikaweka kule, nikaingia kwa gari. Sasa askofu akasema nitangulie.
Utangulie, endelea.
Nitangulie Singida, ananifuata. Ilikuwa siku ya Jumapili.
Jumapili. Aha.
Ilikuwa siku ya Jumapili. Nikaenda mpaka Singida. Kufika Singida, Singida pale stendi nikamngoja askofu pale.
Yeah.
Pale muda kidogo askofu naye akafanyaje? Akafika.
Yeah.
Alipofika akaniuliza umekunywa chai? Nikamwambia tujakunywa chai.
Yeah.
Akatupeleka hoteli na watoto, tukakunywa supu na chapati. Tukashiba, tukamngoja yule Daniel afike.
Okay.
Ndio baadaye akasema mchukue bajaji mkuje kwa main road ile ya Dodoma ile.
Yeah, Dodoma.
Basi tukachukua bajaji tukakuja kwa main road ya kwenda kuja Dodoma kuja pande huu. Tukasimama hapo. Muda kidogo huyo Daniel akaja. Basi tukasalimiana hapo na akasalimiana na askofu pale, akanikabidhi yule Daniel. Sasa askofu anakabidhi Daniel mimi sasa na watoto wangu.
Okay. Daniel nani?
Naam, anaitwa Daniel Mwankemwa.
Daniel Mwankemwa.
Yeye ni missionary.
Okay, sawa.
So basi nikatoka kule tukaingia kwenye gari. Askofu alikuwa amenunulia mchele kilo 10 ya kuja kuanzisha maisha huku. Na akanipa shilingi 40,000.
Okay.
Tukaingia kwa gari tukaomba, tukapiga mapicha za ukumbusho pale, tukapanda gari.
Okay.
Kagari kadogo alikuwa nayo. Sasa tulipokuja kufika Dodoma, tulipofika Dodoma akasema tukafika akasema ngoja nipate chakula, ilikuwa karibu jioni jioni hivi. Sasa tukaingia hoteli pale, akasema tukakula chakula pale kweli. Wakati tunataka kuondoka sasa, gari ikaharibika.
Ikaharibika.
Gari ikaharibika.
Okay.
Akasema ngoja niangalie itakuwaje. Kujaribu akaona ngoja tulale tu. Kesho tengenezwa gari. Kweli akaenda akatafuta sehemu nzuri ya kulala. Tukalala pale, akaenda kulala kwingine, asubuhi ndo akakuja kutuchukua.
Okay.
Asubuhi alipokuja kutuchukua, akasema labda mzigo ndo mwingi kidogo, ngoja tuende pale stand ya 88 tupunguze mzigo mwingine kwenye basi.
Yeah. Mtaikuta.
Tutaikuta mbele.
Oh, eh.
Basi tukaenda kule. Tupepeleka ile mzigo, sasa wakati tunatoka pale stand ya 88 gari tena ikakataa.
Ikaharibika tena.
Ikaharibika tena.
Okay.
Akaita ule konda ile wale manini wale mafundi. Fundi za magari wale.
Yeah.
Akawapigia simu wale walikuwa wametengeneza. Akaja pale hata sijui imeharibika nini. Naona tu inafanywa fanywa tu sijini.
Yeah.
Lakini nilikuwa nakuja kujua pale ya kwamba kuna nguvu nyingine ya giza ambayo ilikuwa inajua kutakuwa na mafanikio yangu kule mbele, lakini itaki nifanyaje? Nifike na kuenda.
Yeah, okay.
Baadaye basi wakatengeneza, tukaendelea na safari. Kuja kufika Gairo. Gairo kuna barabara imeenda na kuna kuingia ndani. Tukaingia ndani kutafuta sehemu ya kula. Katikati ya lami gari haiendi, haisongi.
Ikasimama katikati ya lami.
Yaani hata kijaribu kufanya nini ikakataa kabisa.
Okay.
Sasa tu mishonari anashangaa nini? Ikabidi watu wasukume ile gari wamsaidie kuweka pembeni.
Okay.
Akasema, akatupatia hela, akasema nyinyi nendeni mule pale nikitafuta mekaniki. Nikabeba na mtoto wangu mdogo na ule mwingine tukaenda pale tukakula. Baada ya kuja akasema ule mekanika amesema sijui ni nini imefanyika clutch, sijui imefanyika nini. Mpaka aende Morogoro kutafuta spare.
Ah, sawa.
Aende kutafuta Spare.
spare.
Sasa mimi nitawatafutia hapa mahali pa kulala. Mimi niende nikalalie Morogoro. Ili kesho yake nije na hiyo spare.
Okay.
Basi kweli akatupeleka sehemu ya kulala, akatulipia na akatuachia hela kidogo kama tutakuwa tunahitaji chochote.
Okay.
Akaenda mpaka Morogoro. Kesho yake asubuhi nikampigia, tukatoka sisi pale tutakolala, tukala, tukakuja pale ambaye gari ilikuwa imesimama imeharibika pale kwa mechanic, tukakaa hapo kwa sasa hatukuwa tunajua mahali ya kuenda, ikabidi tukae pale tumungoje. Kama saa 4 nikampigia simu kumuuliza kama amepata na anakuja.
Ndio.
Akasema spare hamna Morogoro kabisa.
Okay.
Unaona mtihani eh?
Yeah.
Yaani mafanikio yako shetani anaingilia kati ya mafanikio yako ya kesho.
Analeta vikwazo sana.
Analeta vikwazo. Na kama wewe huna imani, na kama wewe hujasimama na huyu Mungu, basi huyu atakuweza rahisi.
Sana.
Umeelewa?
Yeah.
Hapa atakutegezea ukate tamaa. Lakini mimi nilikuwa najua hayo yote yatatokea. Kwa sababu kama nimepitia yale ambayo nimepitia, hii sasa naona tu kama yani tu ni kitu tu hivi kwa sababu Vidogo vidogo.
Vidogo vidogo.
Lakini nilikuwa najua itapita.
Yeah.
Basi tukapale akasema basi mimi narudi Morogoro, narudi Gairo, tuache gari pale.
Tuchukue tu mzigo kidogo ama chochote pale, ama hata mwache tu tufungie gari pale. Tukatafute basi ya kutuleta kwanza Dar es Salaam.
Okay.
Tutaenda kufuata nini? Mimi nitaenda kufuata hiyo gari baadaye.
Yeah.
Nikamwambia sawa. Kweli akaja, tukachukua kocha kama jioni jioni, ilifika kama karibu kama saa 11 kitu kama hicho.
Okay.
Tukachukua pikipiki mpaka stendi. Kufika stendi tukaingia kwa basi, basi ilifika kama saa 12. Tulipoingia kwenye basi tukakuja nayo, ndo ujue kwamba sio hiyo gari sio kwa sababu ya mechanic ndio imeharibika, ya kwamba ni nguvu ya giza ambayo ilikuwa inanifuata mimi, itaki mafanikio yangu kama vile nipo leo hapa hivi.
Yeah.
Tulipofika Chalinze, gari basi tena ikazima ile basi.
Ikaribika tena.
Ikaharibika kazima kabisa. Hasa sisi tulikuwa kitia nyuma tunashangaa watu wanashika nini? Kwenda kuuliza, tafuteni gari, gari imezima haiendi. Sasa kama ile ilikuwa makanika na hii ilikuwa ni nini sasa?
Okay. Vikwazo vingi.
Umeona mpaka hapo sasa?
Yeah.
Kama ile sasa ilikuwa imepakana na hii gari.
Yeah.
Mpaka nikaanza kuongea na moyo wangu nikasema, Mungu, huyu mwenye gari alikuwa anatafuta riziki yake, isiharibike gari kwa sababu yangu mimi.
Okay.
Umeelewa? Ikabidi tukashuka. Tukaanza kuomba tena.
Yeah.
Baada ya kuomba tukatafuta sasa gari, tusimamishe barabarani tukapanda gari. Tukapanda gari, tukapata gari kama saa 3 hivi. Kuja kufika huku kama saa 6 usiku. Tukaenda tukapelekwa pale ni Kurasini nadhani. Makao makuu ya FPCT pale.
Okay.
Ndio tumeenda tukapata nyumba pale, tukalala pale ule usiku ule. Kesho yake asubuhi tukaamka tukakuta kweli tumepikiwa, tunashukuru Mungu. Yaani kwambia Wakristo ambao waliokoka wako na upendo sana.
Waliokoka.
Waliokoka.
Yeah.
Sawa?
Yeah.
Yaani sijasema hata wengine sio upendo, lakini kuna upendo fulani extra.
Yeah,
kwa mtu ambaye ameokoka kwa sababu anajua upendo ule wa Mungu.
Yeah.
Kwa sababu Mungu mwenyewe ndo alianzisha upendo.
Yes.
Tukala baadaye sasa akasema akachukua gari nyingine hapo, tukaenda sasa Ubungo, wakati ulikuwa ni Ubungo. Kuchukua vile mabegi tulikuwa tumepandisha kwenye gari.
Yeah.
Tukakuja ndo akatuleta Kijichi. Kumbe Kijichi tayari tumesha kodishiwa nyumba.
Nyumba, okay.
Vyumba viwili vya kulala, sebule na nini.
Okay, sawa.
Akatukodishia, akatutafutia vitanda, akatuletea. Sasa na kama tunaanza sasa square one sasa.
Okay.
Masufuria kwanza, nini na nini hapo.
Yeah.
Tukaweka na shukuru, akatukodishia pale, nafikiri na marafiki zake ambao walichanga changa pamoja kuja kutuwezesha sisi.
Yeah.
Tulikaa pale kwa muda, ilikuwa ni mwezi wa 10. Tukakaa 11, 12 akanisaidia ule mtoto wangu mdogo ambaye sasa alikuwa miaka 9, alikuwa miaka nafikiri kama miaka 6 hapo.
Ambao ulitoka naye kule.
Nilitoka naye kule, ambaye nilikuwa nimemrusha kwa ukuta wakati ule.
Okay.
Sasa nikamwambia wanisaidie kumtahiri kwa sababu sasa asiwe hajakaa mkubwa zaidi kama hajatahiriwa na ni mtoto wa kiume.
Okay.
Tukapesa akampeleka hospitali. Tukashukuru.
Yeah.
Ndio Christmas ya kwanza kusherehekea ni hiyo siku 2020.
2020.
Eh.
Okay.
Christmas ya kwanza. Lakini kabla hapo kwanza alienda akatushikanisha na kanisa moja hapo ya FPCT.
Yeah.
Kwa sababu FPCT yule ndo ule askofu wa Ilongero ndo alinipokea. Na yeye ndo alinibatiza pale askofu yule.
Okay.
Pale Ilongero saa 3 ya usiku. Pale huwezi kubatizwa mchana.
Okay. Ni usiku.
Usiku ndo nibatizwa kwa ile mazingira ya Uislamu pale.
Okay.
Nilibatizwa saa 3 ya usiku. Ndo nikaitwa Victoria Yohana.
Victoria Yohana.
Ya, Victoria, nimependa jina Victoria kwa sababu nimeishinda yale mavikwazo na yale ambayo nilikuwa napitia changamoto.
Okay.
Nikapenda hiyo jina Victory.
Okay.
Because unasikia saa nyingine mtu anasema kwamba victory belong to Jesus. Jesus mwenyewe, Yesu mwenyewe alishinda yale ambayo alikuwa anajua ulimwengu alipitia.
Yeah.
Unaona? Na wewe ukimwamini na ukamwamini huyu Yesu na ukamfuata na ukakiri kwa ulimi yako wewe mwenyewe, basi utashinda yale ambayo unaona duniani.
Amen.
Basi
Ni Yohana?
Nani?
Yohana?
Victoria Yohana. Yeah.
Yohana?
Sijakupata hapo.
Yaani majina mawili.
Yeah.
Yohana sio la kwako, sio la, yani kwa nini Yohana?
Nilipenda, yani siwezi kusema exactly kwa nini, lakini nilijikuta nimesema Victoria Yohana. Ila Victoria ndio ilikuwa na maana yangu kubwa ambayo kusema kwa ushindi.
Okay, sawa.
Sawa?
Hamna shida.
Yeah. So baadaye hapo ingawaje Yohana si ndio yule alibatiza Yesu, yeah?
Yes.
Lakini sasa wengine wanachukulia kubatizwa Yesu kama alikuwa na dhambi, hakuwa na dhambi, lakini ilikuwa ni Sasa mwingine anasema ukienda kubatizwa, kuna mtu ambaye kuniuliza mimi, ambaye alikuwa anawafundisha ni kwani kubatizwa ni kusamehewa dhambi?
Ni kusamewa dhambi.
Alikuuliza.
Yeah.
Okay.
Sasa kubatizwa ni kuzaliwa mara ya pili.
Yeah.
Sio kubatizwa usamewe dhambi. Kwani Yesu wakati alibatizwa alikuwa na dhambi?
Hakuwa nazo.
Hakuwa na dhambi.
Yeah.
Lakini ilikuwa ni masharti ya Mungu tufanye.
Yeah, ni utaratibu.
Ni utaratibu Yeah.
ambao unatakiwa ufuate.
So baadaye tukakaa pale nini, kufika Januari nikapelekwa, nikatafutiwa msichana wa kazi wa kunishikia mtoto mimi nisome chuo cha Biblia.
Yeah. Okay.
Nikasoma chuo cha Biblia ya EAGT.
Yeah. Okay.
Tulianzia hapa Temeke, baadaye tukamalizia mpaka pale Kiluvya.
Okay.
Nikasoma diploma, theory ya diploma.
Okay.
Na nashukuru nilifanya vizuri kwa sababu hata wengine walikuwa wanauliza, sasa ulitoka kwa Uislamu kwa unajua Biblia, unapata AA vipi?
Yeah.
Nikasema mimi sikujileta kwa Yesu, lakini Yesu ndo alinileta.
Okay. Yeah.
Yesu mwenyewe ndo alinichagua mimi. Kama alinichagua mimi, hata niwachaje hivyo sasa?
Okay. Ni ngumu, hawezi kuacha.
Kuna tofauti ya vitu viwili. Wewe ambaye ulifuata Yesu na yeye ambaye alikuchagua yeye mwenyewe akakuleta kwanza.
Yeah.
Akaona wewe ni chaguo lake akakufuata kweli.
Yeah.
Na kama yeye alinifuata na yeye ni mwalimu mkuu. Sasa nishinde kufundishwa na mwalimu wangu nikashinda kupita mtihani.
Itakuwa rahisi sana.
Umeelewa sasa? Najua Roho Mtakatifu alikuwa ananifundisha.
Amen.
Nashukuru nimaliza chuo cha Biblia. Nikaanza kufanya sasa kazi za nini, za uinjilisti.
Okay.
Napenda kazi ya uinjilisti na umishonari. Kwa sababu sipendi kutulia sehemu moja.
Okay.
Nikawa sasa naitwa kwa makanisa tofauti tofauti kuhubiri, kufundisha neno la Mungu, kufundisha njia ya kufikia, mbinu ya kufikia watu wa madhehebu tofauti.
Yeah. Okay.
Because mtu hawezi kumwendea na Biblia direct.
Yeah, kweli.
Lazima mguzie tena na upande wake wa pili ili kumjaribu kufanyaje? Kumuelewesha pande mbili yote sawa.
Yeah.
Sasa nimeenda mahali pengine, sehemu nyingi nyingi, Mtwara, Msasasi, Singida, maeneo hapo nimeenda. Nikahubiri, ndo kazi yangu ambayo nafanya hapa saa hizi ni uinjilisti.
Okay.
Na nikaandika kitabu. Kitabu ya maisha yangu ndio hii.
Okay.
Inaitwa Safari Yangu kwa Yesu. This is my real story.
Okay.
Ya yale nilipitia.
Safari yangu kwa Yesu.
Safari yangu kwa Yesu.
Sawa.
Naona nimeweka picha yangu mpaka
Lakini nakiona kidogo kweli.
Naam.
Ni kimekamilika?
Na sijakamilika, nimeandika tu part 1.
Part 1.
Part 1.
Kwa nini umeandika part 1?
Part 1 niandike kwa sababu nilikuwa nataka niandike yale nianza pale mwanzo mpaka mahali kufika.
Okay.
Alafu sasa nianze kuandika sasa nilikofika na pale niko na kwenda sasa.
Nakuelekea.
Lakini chingine ambaye nikasema nyuma kidogo pale mwaka jana. Yes, mwaka jana nilirudi kule nilikotoka kufuata wale watoto wangu wengine.
Kurudi wapi? Somalia?
Kule mpakani.
Ah, mpakani kule.
Yeah.
Ulirudi vipi?
Kwanza nilikuwa naotesha kwamba watoto wangu wanateseka.
Okay.
Nilikuwa mandoto zinanisumbua, watoto wanateseka. Umeelewa mpaka hapo?
Okay.
Sasa nikawa sasa nasumbuka akili. Nikaingia kwa mtandao ya Facebook. Kwanza kutafuta nani nitampata wa kunisaidia kujua watoto wako vipi na wako wapi.
Okay.
Nikakuja nikampata kaka mmoja. Sasa baadaye yule kaka alikuwa anajua historia yangu.
Okay.
Lakini ni mtu ambaye alikuwa karibu na mimi, alikuwa anakubaliana na hali yangu ambayo nilikuwa nimekubali mimi mwenyewe.
Okay.
Nikamwambia naomba unisaidie kutafuta mtu maeneo ambayo hapo karibu ambaye anaweza kunisaidia kufuata. Akanitafutia mama mmoja. Sasa yule mama ni Muislamu, lakini sasa alikuwa anasikia uchungu yale watoto mateso alikuwa anapitia.
Yeah, okay.
Akanipa namba yake, nikamwambia mimi, akasema ah, uko hai cha kwanza.
Okay.
Uko hai? Nikamwambia niko hai kwanza ndo nimenenepa hata huwezi kuona ati.
Okay.
Mimi si yule mwembamba ule, kwa Yesu kuna raha bado. Akaniambia hujaacha mambo yako ya kusema kwa Yesu. Nikamwambia ndo siwachi, nitakufa naye.
Okay.
Akaniambia sasa mimi nataka nikwambie tu jambo moja. Watoto wanateseka, wanaambia ni watoto wa kafiri. Sawa?
Okay.
Kama unapenda watoto wako njoo uwaokoe. Nikasema kumbe Mungu ndo alikuwa ananiotesha yale ya kuonesha watoto wangu wanateseka.
Okay.
Nikaanza kuomba kina Danieli na wenzake ambaye yeye anajua, mimi siwajui, namjua yeye. Kuweza kuongea na wenzake wanisaidie hata kupata nauli ya kufanyaje kufuata watoto wangu.
Okay.
Sasa yule nikamwambia nitakusaidia hata nitakupatia chai kidogo nitafutie watoto wangu. Akaniambia kwanza mtoto mmoja yuko Somalia ndani.
Okay.
Mmoja yuko pande huu mwingine.
Yeah. Okay.
Sasa wamewekwa sehemu tofauti.
Sehemu tofauti.
Lakini mtoto anateseka, anapigwa, mwingine akapigwa na chuma mpaka yeye jino ikatoka.
Okay.
Wa kike. Ndio first born yangu.
Okay.
So baadaye nikaenda paka kule. Nilikuwa nimevaa hivi, nikavaa sasa na macho kabisa ili nisionekane mimi ni nani. Na nilikuwa kibonge zaidi ya hapa. Sasa si rahisi kujua Ifra ni ule kwa sababu nilikuwa nimebamba sana. Sasa nikakutana na ule mama naye amevaa hijabu, tukakutana naye sehemu kwanza. Nikamwambia sasa tunafanyaje? Akaniambia mimi kwanza usinitaje ukishikwa. Cha kwanza watoto wako pale na ule mwingine ako pale. Kule chini. Nikamwambia tu wewe unionyeshe tu nyumba kwa sasa nyumba zimejengwa, nilikuwa miaka nyingi sijaenda kule. Nikawa sasa mpaka nikasahau pale kwa sababu mazingira yale si yale yalikuwepo.
Imebadilika.
Yeah. Sasa kuja kunionyesha pale, kwanza nilianzia mtoto wangu wa kiume ambayo alikuwa upande wa kule Somali. Nikaambiwa nyumba ya shangazi yake na hivi rangi hivi rangi hivi. Kweli nikaingia, kwanza nikagonga. Nilipogonga nikasema kwanza Mungu nikutanishe na mtoto wangu. Nilipogonga ni mtoto ananifungulia. Sasa mtoto hakujua mimi ni nani. Nikaanza kutoa ile nikabu. Akaanza kushtuka kupiga kelele, nikamshika mdomo. Alikuwa anataka kupiga kelele kwa sababu ya nini? Waliambiwa mimi nimeshakufa. Kaburi ipo mpaka sasa ya jina langu imeandikwa Ifra kabisa.
Umeweka kaburi?
Kaburi kabisa. Yaani simu yangu ile nyingine imepotea. Ningekuwa na hiyo simu ningekuonesha picha.
Sasa walizika nini pale sasa?
Manguo zangu na ile makorokoro zangu nimeacha pale.
Kwa ajili ya nini? Kwa sababu mwili hakuna pale.
Cha kwanza, yani wao nisahau kama mtu aliyekufa. Ya kwamba sitambuliki pale tena maishani mwangu.
Sasa umejisumbua tu kuzika nguo afu mtu hojoje kumuona kama
Sasa ndo hapo sasa. Sasa watoto akaambia mama yenu ameshakufa. Nyinyi ni yatima sasa. Tumekufa kwa nini mama amekufa? Nikamwambia mimi sijakufa, nishike mkono, mimi sio kufa. Ila sasa kwanza nilishinda kunitambua kwa sababu ni muda mrefu. Ila nilijua tu na hili jino hili. Basi nikamwambia mimi mama yako nini na nini. Sasa naomba unifuate. Kwanza akaanza kulia, kuniambia vile anateseka. Mtoto ukimwona njaa sio njaa, suruali yenyewe amekunja hivi hata pakaliki. Kwa sababu sasa suruali kubwa hata yani vile amekonda mtoto. Nikamwambia nyamaza. Nikachukua ile mlango nikamfungia, nikawafungia loki mlango juu ya getini. Nikachukua mtoto
kaondoka.
Nikafunga kwa nje. Huyo. Kakuja maeneo ya wale msichana wangu yupo sasa. Nikatafuta taksi ambayo ya mtu Mkristo ako nayo. Akaniambia lakini unajua Wasomali wenu wakiniona wataniua mimi. Nikamwambia najua lakini naomba unisaidie. Nikamweka ile mtoto kwa taksi, nikamwambia kaeni mbali ili watu wasiwaone nyinyi. Akaenda kakaa kwa kona fulani, mimi nikaingia sasa ile mlango ile.
Ukaenda tena mwenyewe?
Kwa sasa nimevaa hijabu nimenenepa, yani huwezi kujua ni mimi na sauti nikabadilisha sasa. Ila naongea Kisomali hapo. Nikaingia, ilikuwa ni Ramadhani. Wanapiga futari futari jioni. Hello, salamu alaikum, alaikum salam. Nikamwambia na Kisomali, natafuta nyumba ya kupangisha kwa sababu nimeshaambiwa tayari kuna manyumba empty pale. Nyumba ya kupangisha sasa ujue ndo ujue ya kwamba huyu Mungu akana makusudio yake na ako na uwezo ya kufanya kila njia yoyote kuweza kukufanya wewe ukafikia malengo lako. Mungu akafanya yule mama atamke akamwambia, "Wewe Amrili, enda mfungulie mgeni, Amrili mtoto wangu. Mfungulie Mgeni nyumba hiyo," akaangalia kama atapapenda.
mgeni.
Mtoto akachukua kifungu.
Funguo.
Akaingia. Alipoingia ndani mimi nikarudisha mlango nikaingia naye kufunga mlango. Kwanza akataka kupiga kelele kuona mimi ni jini kwa sababu ameshaambiwa mimi nimekufa. Nikamwambia usipige kelele. Tulia, mimi mama yako nimekuja kukuchukua. Sasa mtoto anaanza kulia na yeye. Vile alikuwa anapigwa, wanachukuliwa kichwa hivi anawekwa kwa beseni ya maji. Hivi mtoto ananyongwa hivi anawekwa beseni ya maji. Watoto wakafiri. Pigwa. Mara shule apelekwe, mara apelekwe. Mpaka aligongwa hii jino sasa imeanza kumea, tena inaanza kumelea vibaya huku juu kwa sababu ya chuma. Nikamwambia mama tuchukue, tunakufa hapo tuchukue. Nikamwambia nyamaza. Sasa wewe ukipeleka kifunguo ujifanye unanisaidia kufunga geti wakati natoka ili tutoroke. Basi nikakuja pale nje, sikuwa na haraka kuwaonesha kwamba nilikuwa na tension fulani ama nilikuwa na kitu cha kufanya pale. Sikuwa na haraka. Nikaanza kuambia na Kisomali sasa. Shilingi ngapi kwa mwezi mingapi inakuwaje? Yaani pole pole kwa utaratibu. Baada ya hapo sasa na mtoto akarudisha kifunguo. Tulipoelewana ile muda ule. Ya kwamba miezi 6 unalipa kwa shilingi hii. Mtoto wangu yule akaambiwa Samrili mfungulie mgeni geti atoke, funga geti. Yule mtoto wangu akanifuata. Anapokuwa sasa alikuwa anafunga getini. Na nyumba iko kwa kona, yani geti iko huku lakini nyumba bako uzunguke ndio uende hivi. Sasa sio rahisi watu waone huku tunafanya nini. Tulipotoka nikachukua ile komeo ya juu Funga kwa juu. Nikawafungia tena wao kwa juu.
Okay.
Kwa mtoto taksi Kaondoka.
kaondoka.
Mpaka kule kwa lami sasa kule kama unaenda Nairobi. Akatushusha pale nikampatia hela ule jamaa wa taksi.
Okay.
Uzuri basi haraka haraka akakuja pale. Inaenda Nairobi.
Okay.
Na mimi nilikuwa nataka kuja Mombasa, nikuje niingilie Lunga Lunga hapa.
Okay.
Ikabidi niende wapi?
Nairobi.
Nairobi.
Aha.
Kwa sababu ndio kwa sababu sikutaka kushikwa pale. Kaingia Nairobi, tukalala Nairobi, nikarudi tena Mombasa. Sasa watoto ndo wananipigia story vile alikuwa anafanywa, anateseka, wanapigwa, wanatukana, mtoto wa kafiri, mama yenu amekufa, anaenda jahanamu, sijui anafanya nini. Mpaka watoto wamesema ilifanywa mazishi kabisa.
Okay.
Mashehe waliitwa kuita dua ya mtu ameshakufa tayari na mambo mengine.
Okay.
So nashukuru Mungu watoto wangu tumekuja nao paka hapa. Wapo saizi. Hao wamesharana na wengine ambao wananisaidia ndo wakanisaidia kunipelekea watoto shule.
Okay.
Wa kwanza huyo alianzia darasa la 6, sasa yuko darasa la 7, anafanya mtihani ya kitaifa.
Okay.
Nashukuru Mungu kwa yale yote amenifanyia kuwezesha kupata hawa watoto.
Amen.
Kwa sababu nilikuwa naota kwamba vile anateseka. Huyu mwingine ako darasa la 6. Wa kwanza anaitwa Amrili, yuko miaka 13, ni wa kike. Na wa pili anaitwa Nurdin. Nurdin ako darasa la 6 kwa saizi. So naomba na nyinyi muombee huyu ambaye anafanya mtihani aweze kufanya vizuri.
Amen, amen.
Yeah. Na watoto wangu sasa nashukuru wanafanya kwaya kanisani, wamependa Ukristo, wakasema mbona huku kuzuri kuliko kwingine.
Okay.
Mbona huku ni kupigwa tu na hivi na hivi na hivi. Kwani kuna kuwa na uchuki fulani hivi.
Okay.
Huku sasa unakuta wanapendwa na watoto wenzao. Ingawaje mara ya kwanza wakati nilikuwa naishi kijiji pale. Kuna watoto wengine wanaambiwa na watoto na wazazi wao, msicheze na wale watoto ni makafiri.
Okay. Kijiji.
Kwa sababu nilikuwa naishi karibu na msikiti.
Okay.
Msicheze na watoto kafiri. Watoto wananiambia Dula ameambiwa na mama yake asicheze na sisi kwa sababu ni watoto wa kafiri.
Okay.
Unaona maelezo hapo?
Yeah.
Lakini baadaye tukakuja tukatafuta nyumba kubwa kidogo kwa sababu kupata room ya watoto wa kike na wa kiume.
Yeah.
Tukatafutiwa tena nyumba Toangoma. Sasa hii tunaishi Toangoma. Kwanza hiyo ndio story yangu.
Amen. Wako kwa watoto jumla wako watatu?
Wako wanne.
Ni wanne?
Yeah.
Sawa.
Wa kike wawili, wa kiume wawili.
Wa kwanza ndio huyo yupo Darasa la 7.
hiyo darasa la 7. Wa pili ni huyo ako darasa la 6. Wa tatu ni huyo wa miaka 9 ambaye nimemrusha ukutani.
Okay.
Na huyo mdogo ambaye nilikuja naye mimba yake tena. Yeah. Wako wanne, wa kike ndo ameanza baby class huu mwaka huu.
Okay.
Ako miaka 4 kama miezi 3 hivi. Yeah.
Aha, sawa. Una familia kubwa kidogo.
Niko na familia kubwa kidogo.
Unawezaje kuimudu?
Kwanza
labda una kipato gani pia nini?
Ukweli sina kipato yoyote. Ni watu tu wa Kristo wananisaidia vile nimesema.
Okay.
Ndio unakuta kama hao wanachangia kunisaidia kulipa nyumba, mara kunichangia watoto shule, chakula. Sina kipato yoyote ya kufanya.
Okay.
Na sina kazi yoyote ambayo nafanya isipokuwa tu kazi ya kufanya injili.
Okay.
Ndio nazunguka tu. Hiyo ndio ile kazi tunafanya, lakini sina mapato kusema ukweli. Nategemea tu kwa ule mtu ambaye atanipa msaada 2 3 anisaidie maisha yaende.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kwenye hii kitabu hiki hapa. Wakati tuliongea jana.
Yeah.
Lakini haikuwa mbele ya kamera. Uliniambia una mpango pia wa kutoa kingine, kuandika kingine. Lakini pia hiki ulikuwa unataka kutoa kopi. Isipokuwa ukawa una fedha hakuna.
Yeah.
Hakuna fedha.
Yeah.
Si ndio?
Yeah.
Ehe, ni kama kiasi gani kikihitajika labda kwenye hiki?
Okay, Mimi niko yani lengo langu moja ni hivi. Kwanza hizi kitabu nimeandika na lazima wakati na print nahitaji hela.
Okay.
Na wakati naenda kuhubiri naitwa mahali fulani huwa nazibeba kadhaa.
Okay.
Ili kwenda nauza tu kwa shilingi 5,000 peke yake.
Okay.
Sijamaanisha sana kwa kupata mapato makubwa, lakini ile ushuhuda ifike na kufika.
Yeah.
Ili yule ambayo ameokoka asirudi nyuma. Na yule hajaokoka ajue ukweli wa huyu Yesu. Ya kwamba yeye ni Mungu, anaweza, ni Mungu aliye hai.
Yeah.
Na kama mimi amenitoa mbali maeneo haya kama hapa ambapo nimetokea mazingira magumu kama haya. Na yeye atakuja kutoka akiwa na imani na akiwa na imani na kuamini huyu Mungu ambaye ninasema.
Yeah.
Kwa hivyo hataweza kurudi nyuma. Atasema kumbe mimi nimepitia madogo, kumbe huyu alipitia mwenzangu, lakini mpaka sasa yeye anasimama. Sasa itamtia moyo ya kuendelea na wokovu.
Na yule ambaye haja kwa madini mengine akipata hii, kumbe anasema kumbe huyu naye alitoka huku ilikuwaje? Kumbe huyu Yesu ambaye tunasikia sikia kwa watu wengine, kumbe ni ukweli.
Okay.
Sasa hii ningependa kuzitoa nyingi ili mahali naenda kuhubiri niende nazo niziuze.
Okay.
Na zingine kama ningepata wachungaji wakubwa wakubwa, yani wachungaji ambayo wako na makanisa makubwa, wanaenda makutano makubwa makubwa. Kama kwa mfano kuna mmoja naonanga sana kwa napenda kumfuatilia tena, mwalimu nani? Mwalimu Mwakasege.
Christopher Mwakasege. Okay.
Nilikuwa natamani sana niwahi kutana naye.
Okay.
Ili niweze kumhusisha na hichi kitabu changu.
Okay.
Kwa sababu yeye ni mwandishi pia vitabu na vile anaenda makutano mengine labda anaweza kunisaidia kusambaza hizi ushuhuda wangu kwa watu.
Sawa, pengine atakuona, pengine atatazama interview, kwa hiyo atapata namba yako au kama kuna watu ambao wanajuana naye kwa ukaribu, kwa watafanya connection, kwa hiyo watakuunganisha.
Sawa, na wachungaji wengine pia. Naomba wachungaji wengine ambayo wako na uwezo wa kuweza kunisaidia kuprint hizi vitabu zifikie watu wengine. Na nitakuja pia kuandika kwa Kiingereza ili iende kwa nchi zingine pia, sio hapa peke yake. Na jambo lingine ambayo nilikuwa nashughulika na hichi kitabu. Mimi hapa ninasaidiwa saizi na watu.
Okay.
Lakini wao pia ni binadamu. Huwezi kujua kesho watakuwa na changamoto ipi. Ya kuwa labda wameyumba kidogo ikashindikana, labda kitu jambo fulani. Ikifika wakati kama huo inakuwa mimi sasa nitaanza tena kuyumba na shida na kuteseka tena. Ya kwamba sina familia, sina jamii, ya kwamba sasa nimekataliwa kule. Ya kwamba sasa Wakristo ndio familia yangu mimi. Wakristo ndio watanizika mimi. Wakristo ndio watazika watoto wangu. Umenipata paka hapo. Sasa ningeomba yani kama hivi vitabu ingeweza kuuzika zaidi nipate mapato. Ama mtu yoyote ambaye ananisikiza mimi hapa na ananiona, awe nchi za nje, awe Afrika, awe popote pale. Natamani siku moja cha kwanza nipate ministry. Nataka nifungue ministry.
Okay.
Nimeshaandika proposal lakini sijapata wafadhili bado.
Okay.
Na ministry unajua inataka mambo makubwa. Cha kwanza lazima uwe na kiwanja.
Okay.
Cha pili ujenge vyombo vya pale ndani na vitu vingine vingi ambavyo unavyojua na wengine wanajua.
Okay.
Natamani uwe na ministry ili kuweza kuwasimamisha imani kwa wale ambao wametoka mazingira magumu kama mimi.
Okay.
Ama wale ambao wameokoka lakini bado hawajasimama, na wafunzaje kuwafunza neno la Mungu na waweze kusimama. Na wengine unakuta kama mimi wametoka mazingira magumu kama hayo, unakuta sasa kwa sababu ya changamoto ya dunia unakuta anataka kurudi wapi alikotoka.
Okay.
Lakini pale ukianza kuweka ujasiriamali fulani ama kufanya entrepreneur ama kufundisha vitu vyote pa chochote pande, huku unamfundisha neno la Mungu na huku unamfundisha kitu cha kujifanya kujisaidia kwa mikono yake. Na baadaye ukamwezesha sasa unaweza kupika chips yako hapo ukapika. Ile changamoto itamfanya yeye arudi kule.
Arudi nyuma.
Umenipata paka pale. Sasa unakuta maskini naye sometimes ni mbaya. Sometimes naye maskini ni mbaya kwa sababu inakufanya urudi pale pale. Umeelewa paka pale.
Shida ni mbaya sana.
Shida ni mbaya na mateso ni mbaya. Unaona? Sasa nilikuwa natamani kuwa na ministry kama hilo.
Okay.
Cha pili, ningetamani kuwa na nyumba kama nyumba. Kwa sababu ile nyumba nimepanga na ni watu wananisaidia.
Okay.
Na mimi sirudi kule nikasema ni nyumbani kwetu. Kwa sababu sasa nimeshakuwa kwa kaburi, sihesabiwi tena wala sijulikani.
Kule kwenu kule.
Kule sijulikani.
Kule.
Ingawaje huku Tanzania na nimezaliwa naye pia sijulikani kwa sababu nimetoka nikiwa mdogo.
Okay.
Mtu hata nikisema mimi ni Mtanzania, mtu atasema sio Mtanzania.
Okay.
Sawa?
Yeah.
Ila sasa lakini naomba nipate makao yangu binafsi.
Okay.
Ili hapa ikijulikana hapa ni kwangu. Ili hata watoto wakiwa kesho wakubwa, kwenu ni wapi? Kwetu ni Dar es Salaam Vikindu. Kijijini kwetu inaitwa Vikindu.
Okay.
Ama kijijini kwetu ni Mtwara.
Yeah.
Yaani wajisikia kwamba wako na kwao.
Nyumbani.
Nyumbani.
Okay.
Sasa hawana pa kuita nyumbani. Mimi pia sina pa kuita nyumbani ama kwangu.
Yeah.
Naona? Ningependa pia kitu kama hicho nije nikupata siku moja.
Okay.
Yaani nipanguze machozi ya kuwa mpangaji kwa ambayo sijui sasa nani atanisaidia mpaka mwisho.
Yeah.
Na sisi ni binadamu, wengine wanachoka na pia wengine pia ujui anaweza kupata changamoto pia na yeye na huwezi kulaumu na mambo mengi. So hiyo ndo maono yangu kubwa zaidi.
Amen.
Yeah.
Na uzuri pia kwa sababu wanatazama hapa watu wa Mungu wengi ambao wa aina tofauti na wapo katika mataifa tofauti wanampenda Mungu.
Yes.
Na kuna watu ambao wanajitoaga kwa ajili ya kusaidia watu wa Mungu na kusaidia kazi ya Mungu.
Amen. Na Mungu abariki.
Amen. Kwa hiyo wataungana na wewe Kwenye haya ambayo umeyazungumza. Kwa hiyo nafikiri ni ututajie, taja namba yako ya simu ili watu wawe nayo. Mtu watakupigia wakati wowote, muda wowote. Yeah.
Okay, kwa namba yangu ya simu, kwanza kwa jina tena nitarudia tena.
Okay.
Naitwa Evangelist Ifra Nur Warsame. Jina ya Kisomali ikiwa ngumu, unasema Evangelist Victoria Yohana.
Okay.
Msomali aliyeokoka.
Okay.
Ambaye anaendeleza Injili ya Mungu.
Amen.
Injili ya Yesu tuweze kuendeleza. Muda ni mdogo na Yesu yuko karibu kuja.
Amen.
Usidhani ya kwamba ati bado tuko na muda mrefu. Tunaenda kufikia mwisho.
Yeah.
Na wakati tunaenda kufikia mwisho ndio unakuta changamoto na mambo mengi. Sasa hapo ndo wakati wa kupiga injili kabisa. Ili sisi wote kwa ujumla tukuje kunyakuliwa kwa wakati mmoja.
Amen.
Na huyu Mungu ambaye tunamtumikia aliye hai.
Amen.
Namba yangu ya simu ni 06 76 57 35 40.
Okay.
Narudia tena.
Yeah.
06 76 57 35 40.
Okay.
Hiyo ni namba yangu, utanipata direct kama mimi.
Sawa. Na kama uko nje ya nchi unajua utaratibu. Unaanza na ile alama ya kujumlisha 255, alafu ndo unaanza kuandika pale. Yaani kwa mfano nikikutaja ndio hii hapa ya kwanza, si ndio?
Yeah, hiyo 40.
Hebu itaje kama ilivyo hapo kwa kuanza na hiyo alama ya kujumlisha hapo.
Okay, unasema jumlisha au plus 255 67 65 34 540. Narudia tena. Plus au jumlisha 255 676 573 540.
Amen. Sawa. Hiyo nini hiyo hapo?
Hii hapa.
Yeah.
Hii ni kitabu cha Qurani mnapoona hapa.
Okay.
Ni kitabu cha Qurani. Huwa sometimes nikienda kuhubiri mahali kwa jamii ambayo kama yangu ambayo nikotoka mara ya pili, upande wa pili, napenda kutumia vitabu viwili, Qurani na Biblia, ili kuweza kuelewesha zaidi.
Okay. Okay.
Kwa sababu hii kitabu ukweli wote wa Yesu kwa hii kitabu hii. Kwa maana ninasema hivi. Neno la jina la Masihi kwa hichi kitabu, Masia ama Masihi imetajwa mara 10. Jina Isa imetajwa mara 25.
Okay.
Jina Maria Bikira imetajwa mara 34.
Okay.
Jina Mohamed imetajwa mara 4 tu.
Okay.
Ukiangalia sasa kusikiza hizo, kumaanisha hii inaongelea nani?
Okay.
Inaongelea Yesu mwenyewe kwa sababu ndiye aliyetajwa zaidi kwenye hii kitabu.
Okay.
Sasa ili uweze kufikia jamii ya pili, lazima utumie pia hii. Kwa kwamba kuna maneno hapa ya kwamba yanasema kweli kuhusu yeye.
Okay.